Matokeo ya jana baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba tumeheshimu ubora wa DR Congo, lakini wengine wakasema kwamba nafasi ya kufuzu bado ipo. Sasa tukizingatia wapinzani wetu wakubwa ambao ni Guinea na mshambuliaji wao Maridadi Sekou amerejea na goli 5 sasa. Tukizingatia ugumu huo ambao wanao Guinea, kwa sababu ndio wapinzani wetu wakubwa, wanategemea alama kwetu na sisi tunategemea alama kwao. Bado nafasi yetu ya kufanya vizuri ipo, na kama haipo tufanye namna gani ili tuboreshe benchi la ufundi pengine?
Kimahesabu nafasi ipo.
Kimahesabu, Kiuhalisia,
Kimahesabu. Kiuhalisia nafasi haipo. Kiuhalisia
kwamba Guinea ni bora kuliko
Ndo nakuja sasa.
Tanzania.
Ndo nakuja sasa, nakuja. Ukitazama alama tatu ambazo tumezipata ni dhidi ya Guinea. Ndio. Guinea ambao kwa asilimia kubwa wao ndo walikuwa na utawala mchezo kuliko hata sisi. Guinea ambao sisi tumewafunga kwa uwezo wa mchezaji binafsi. Unamzungumza Mudathiri, alijaribu kushuti kaiwezekana. Unamzungumza Feitoto ni hivyo hivyo. Lakini hebu angalia mpango wa timu kupata matokeo haukuwa mzuri. Sisi tulikuwa tunasubiria transition move, kwa maana tushambuliwe kwanza alafu tuende kujibu mapigo. Mwalimu anaweza akaja na hoja kwamba kwa sababu tuko ugenini tunapaswa kwanza tuwe na discipline ya mchezo kwa kukaa katika maeneo yetu ambayo inaweza kufanya sisi kuwa salama, alafu tuwashambulie hao kwa kuwastukiza. Naweza nikamwelewa. Lakini rejea katika mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia, tulikuwa nyumbani, ni hivyo hivyo, unaweza kuwagusa wachezaji kutokana na nafasi ambazo walizipata chache, lakini bado timu inapata changamoto kubwa sana kwenye utengenezaji wa nafasi nyingi ambazo unaweza kusema zile inaweza zikawa goli. Kwa hiyo ukitazama michezo miwili ambayo tulipata alama, mchezo wa Ethiopia alama 1, mchezo wa Guinea alama 3, ndio.
Alama 3. Naam.
Hiyo ni michezo yote ambayo tumepata shida sana kuzipata hizo alama. Yaani tumezipata lakini kwa shida. Kwa shida, kwa maana timu itengeneze nafasi, uwezo binafsi ndio uliweza kupata hayo magoli. Kwa hiyo ndio michezo pia ndio iliyobaki.
Na
Dimbani.